Ngoja nitaje baadhi tu ya vitu vichache. Nitaje tu baadhi ya vitu vichache ambavyo tunapaswa kuwa navyo ili tuweze kufanikiwa. Naomba tu nivitaje kwa haraka tu alafu nipishe. Kuna vitu mimi nimeviita kuna software na hardware. Software ni vitu ambavyo vinahusiana na mwanadamu. Vitu kama tabia. Labda actually ninaandika sana saa hizi. Na zaidi sana vitabu vingi ninavyoandika vinajikita katika maisha kuhusu masuala ya malezi, utambuzi. Na naandika zaidi katika eneo hilo. Na nimekuja kufahamu kwamba tabia inachukua zaidi ya asilimia zaidi ya 60 ya mafanikio ya mtu. Tabia. Na wale ambao tunazaa ni muhimu kupata nafasi na watoto kuwalea. Na ni muhimu sana kuangalia wale ambao tumewapatia nafasi ya kusaidia kulea. Watoto wanajifunza zaidi kwa kuona, sio kwa kusikia. Na kawaida watoto wanapaswa kuwa zaidi ya mara moja ya wazazi, kwa maana wanapaswa kuwa bora zaidi kuliko wazazi, lakini kuna gharama kubwa sana. Of course sayansi inasema baadhi tabia kuna wengine wanarithi, lakini ukisoma vizuri inaonyesha ya kwamba kuna kitu kinaitwa fate na destiny. Nimeonyesha hapa. Hakuna mtu aliyeandikiwa kuwa alivyo. Yeyote anaweza kuwa sawasawa, kuwa bora, lakini lazima ukubali kulipa gharama. Kuna wengine gharama yao itakuwa kubwa, wengine itakuwa kiasi, kulingana na mazingira ambayo wamekulia. Nilitaka kuzungumzia hiyo kuhusu sayansi, amygdala na prefrontal cortex, kwamba kumbe sisi tuko wired. Si kama unaofanya wiring ya nyumba, hata wanadamu pia tumefanyiwa wiring. Malezi ndio anafanya wiring. Na wanasema Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha atakapokuwa mzee, inazungumzia umri kati ya 0 mpaka 17 au 21. Ukisoma Biblia inasema huwezi kumbadilisha chui chui, sio madoadoa. Kumbe bwana, foundation ya mafanikio katika sekta zote katika dunia hii na hata katika ulimwengu unaokuja ni malezi. Malezi. Kuna wengine wataweza kufanikiwa lakini kwa shida, kwa sababu huku chini hawakupata proper foundation. Na ndio maana kuna watu wengine wanashikwa na hasira kwenye vitu ambavyo hata havina sababu. Ukimgusa tu hivi ameshalipuka. Lakini kuna wengine wana, hiyo nilikuwa nazungumzia self management au self regulation au self control. Yaani mzee mpaka umtoe kwenye mstari ni kazi. Hapa sasa hivi ukisikia tu hata kama kitu kama bomu kimepigwa hapa, kuna wengine hapo watazimia. Alafu kuna wengine wataangalia tu kimetokea nini. Haya yote yanategemea namna tulivyoandaliwa tangu huko chini. Labda ninapohitimisha, watu wa Mungu, niseme tunapaswa kuwa na muda na Mungu, tunapaswa kuwa na muda na sisi wenyewe. Bwana atubariki. Asante. Labda samahani kidogo, nina vitabu vinne hapa. Personal branding, nina maisha ukiwa kazini na kabla na ukiwa na baada ya kazi, na branded by purpose, aligning your life with God's calling, and then bring your child at work. Bwana atubariki. Ukihitaji baada ya Sabato, karibu. Asante.